Name is Adham Mohammedi. We are from UAE, Dubai, Golden Extreme. The first thing is we are here in the mission to do some trade in the country, in Tanzania, and we came with the help of our friends in country. They help us to get the visa to come and meet you guys. So our objection it is here to come and open a company and start a big investment in the country, which we can supply to the other markets, which are the markets of the other countries, like you have Kenya, South Sudan, Uganda, Mozambique, you have in Rwanda, Burundi, and other countries. And we are mainly interested in Dar es Salaam because Dar es Salaam, it has one of the biggest ports. It is a place which is well connected to the other areas by the road and the sea, and it is a safe country, safe area, and safe place.
Tumepokea wafanyabiashara toka Dubai, ufalme wa nchi za Arabu. Hawa wafanyabiashara walitembelea banda la Tanzania kwenye maonyesho makubwa ya kimataifa ambayo yanafanyika pale Dubai, Expo 2020 Dubai. Sasa baada ya kuwa wametembelea banda na kupewa maelezo na wenzetu ambao wako pale wakiongozwa na balozi wetu katika nchi za Falme za Kiarabu, wamepata hamu ya kuja Tanzania kuwekeza Tanzania. Wameona Tanzania ni mahala pazuri kufanya biashara zao kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo ina amani. Wamefurahishwa na Dar es Salaam. Dar es Salaam ina bandari, lakini toka Dar es Salaam, toka Tanzania watafanya biashara zao na nchi zingine za Afrika.
Tumenufaika mambo mengi kupitia wawekezaji waliokuja ambao ni Golden Extreme Auto Spare Part Trading. Hawa wawekezaji wametufahamisha mambo makubwa mengi sana, jinsi gani ya uwekezaji wanaotaka kufanya kwa Tanzania. Wamezungumzia uwekezaji wa milioni 20 dola, ni fedha nyingi sana. Hivyo tunakwenda kunufaika na uwekezaji kutoka nje, kutoka Dubai. Hivyo tunawashukuru sana wawekezaji hawa. Sasa ni fursa hii, ni fursa sisi Watanzania tunaitumia vipi katika uwekezaji huu, kwani wameshasema kwamba wanataka tu supply maeneo mbalimbali katika nchi ya Afrika majirani zetu. Kwa hiyo uwekezaji huu unatoka sasa, wanakuwa ni kituo kikubwa cha tairi hapa. Hivyo tunatoa sasa, badala ya useme unaenda Dubai, hapana, unakusanyia hapa, unafanya manunuzi ya jumla hapa, una supply kwenda Kongo, Malawi, Zambia, Uganda na kadhalika.